Wa an Anas radhiyallahu anhu anna al-yahuda kanu idha hadat al-mar'atu lam yuakiluha faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam isna'u kulla shay'in illa an-nikah, rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa kwa Anas ibn Malik, Allah muiradhi, anna al-yahuda, hakika Mayahudi, kanu walikuwa, idha hadat almar'a, pindi mwanamke anapopata hedhi, lam yuakiluha, hawali naye pamoja chakula. Tumeelewana? Mwanamke anapopata hedhi hawali naye pamoja chakula. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba alipewa taarifa kwamba Mayahudi wake zao wakiwa kwenye hedhi wanajulikana, maana hawali na watu, hawakai na watu, hawazungumzi na watu. Mtume habari hizi zilipomfikia, faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema sallallahu alaihi wasallam, isna'u kulla shay'in, fanyeni kila kitu pamoja nao, illa nikah, isipokuwa tendo la ndoa. Fanyeni vyote mnavyoweza na wake hao, hata wakiwa kwenye hali zao za hedhi, illa nikah, isipokuwa tendo la ndoa ndio msifanye nao. Wanasema ulama, kana alyahudu idha hadat almar'a, Mayahudi walikuwa anapopata hedhi mwanamke, lam yuakiluha, awali naye, walam yujalisuha, awakai naye, walam yudajiuha, wala walali naye kwenye kitanda kimoja. Wama kanu yusakinunaha, bali pia walikuwa hawakai naye nyumba moja, ajengewa pembeni huko mpaka hedhi yake iishe siku saba siku ngapi ndio arudi kwa wenziwe. Fabayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bihadha alhadithi, hadithi hii, annahu yubahu lirajuli, kwamba ni halali kwa mwanamume, minamraatihi, kwa mke wake wa ndoa, alhaidhi, ambaye yuko kwenye hedhi, kulla shay'in, ni halali kutenda naye yeye kila kitu, illa aljimaa, isipokuwa tendo la ndoa, kitu chochote ni halali. Wa kana hadha alhadith, na imekuwa hadithi hii bayanan, ni yenye kubainisha liqaulihi ta'ala, kauli ya Allah mtukufu aliposema qul huwa adha, alipoulizwa kuhusu hedhi, wayasalunaka anil mahidh, wanakuuliza wewe kuhusu habari ya hedhi, qul, sema kuambia, huwa adha, hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, waepukeni wanawake wanapokuwa katika hedhi. Wala takrabuhunna, na wala msiwakaribie hao, hata yatuhurnu, mpaka watakaposafika, watakapotoharika. Wa anna almurada min al-i'tizal alhaid, na kusudiwa hapa kwenye aya kumwepuka mwanamke mwenye hedhi, huwa adamu jimaiha, ni kutomuingilia, sio kwamba kumsogelea kama walivyokuwa wafanya Mayahudi. Kwa hiyo mwaweza mkafanya vyote, kutomasana tomosana, kushikana shikana, kubusiana busiana, kusogeleana sogeleana, isipokuwa tendo lile lenyewe, hiyo ni haramu mutlaka, lakini mengine yote maruhusiwa. Ma yufiduhu alhadith, mambo ambayo yanatoa faida ya hadithi hii. Awalan, jambo la kwanza, annahu yajuzu listimtaa bilhaid, inafaa mtu kustarehe na mkewe aliyokuwa kwenye hedhi, fima ada aljimaa, pasi ya kufanya tendo la jimaa. Lakini starehe nyingine zote, tamatu nyingine zote zafaa, isipokuwa tendo la ndoa.
Thaniyan, faida ya pili, wa anna almurada min itizali nisa fi almahid, kusudio la kuwaepuka wanawake wanapokuwa kwenye hedhi, huwa liimtinaa an jimaihinna, ni kuepukana kuwajimai na kufanya nao tendo la ndoa, fi zamani alhaidhi fakat, katika kile kipindi cha hedhi tu, hiyo ndio imekatazwa. Lakini mengine yote mume kwa mkewe akiwa kwenye hedhi yanafaa, wala msiwakimbie wake zenu.